Wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'd. Mheshimiwa sahibul maqam, kama tulivyoarifishwa hapa, ndugu yangu, rafiki yangu, mgeni wetu, mgeni njoo mwenyeji apone, Sheikh Kusoma pamoja na mgeni wake aliyefuatana naye ndugu yetu Alhabib Jaafar bin Sagawi, falyatafadhal mashkuran wa maajura. Ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi kufika hapa kuhudhuria na hatimaye kupata baraka za dua, ndugu yetu Alhaj Umar Salim Itara, mudir wa madrasa hii ya Darul Mustafa. Ndugu yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kunialika kwa simu, lakini pia vile vile ikafuatiwa barua ya mwaliko, na mimi nikatekeleza maneno ya Mtume Muhammad aliposema anapoalikwa mmoja wenu katika karamu basi aende, na usipohudhuria umepata mwaliko unapata dhambi. Nakushukuru sana ndugu yangu Ustadh Umar bin Itara kwa mwaliko mzuri huu uliotujumuisha hapa. Mheshimiwa Chief Kadhi wetu ndugu yetu Sheikh Kisusu Mvumbo wa Mwango Ngaye, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya Ustadh Bashir bin Umar, Mheshimiwa mkurugenzi wa dawa na tablighi ndugu yetu Ustadh Yahya bin Abi Bakar Kivuma, ndugu yangu kaka yangu Ustadh Abdu Musa Kondo, miongoni mwa maimamu na mahatibu wa Sunni Masjid Nunge. Lakini simsahau Sharifu wa siku nyingi ndugu yetu rafiki yake almarhum Sheikh Abdallah bin Ali, ndugu yetu Sharifu kutoka Kiteto pale, karibu sana Dodoma. Lakini nisimsahau Ibnu Sheikh Shabani Hariri wa Ma'wa Islam, ndugu yetu Ustadh Uthman bin Sheikh Shabani Hariri. Lakini nisimsahau ndugu yetu Fanani pale Ma'wa Islam Ustadh Ngare, naye tunaye hapa na amehudhuria katika hadhara hii kubwa na muhimu. Basi na kumsahau mwenye hadhara yake baba yetu hapa, mzee wetu Mzee Salim Itara. Mzee katulea mpaka tulipofikia, ametualika vijijini kwake, ametuamuru, ametutuma, ametuonya na ametuamrisha. Atala Allahu bakaahu fi khidmati dini wa fi khidmati lislami wal muslimin. Sheikh Abdul Aziz bin Yunus ambaye yeye katika madrasa hii ni mushrifan wa mukarira. Tunakushukuru Sheikh Abdul Aziz ambaye leo ndo umekuwa wewe ni munadhim. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz Dibo kutoka pale Usi ala Taqwa, lakini basi na kumsahau shekhe wa kata ya Kingale aliyetaharaji pale Shamsul Maarif Duga Tanga, ndugu yangu Ustadh Mustafa yupo hapa. Shekhe wa kata hii mwenyeji wetu Shekhe Nurudini na uongozi wa kata BAKWATA, maimamu, walimu wa madrasa, wanatwarika Tushadhulia Aliyashurubi ambao mpo hapa wote, namuona hata Sadiki Mgogo naye yupo hapa, malenga wetu huyu ndio mutanabi wa zama hizi. Wanafunzi wa madrasa, wanahabari, niseme tena nisitamke majina nikamaliza kama vile nasoma Ahad al-Fatiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tumekusanyika katika jambo muhimu na adhimu. Hakuna jambo muhimu kama jambo la kujitambulisha wewe na kujiegemeza kwa Mola wako, nalo si jambo lingine, ni jambo la dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha kunta fi amrin muhimmin wa lam tajid makhrajan fad'u al-karima wa qul ya. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Sheikh wa Tahmis au Tayyib al-Asma. Kama una jambo lolote linakushughulisha, linakuhangaisha, hupati matokeo ya jambo hilo, basi wewe elekea kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tumekusanyika kumuomba Allah, sisi tuliokuwa hai kujiombea, lakini pia kuombea wale waliotangulia mbele ya haki akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao si wengine ni mashehe zetu na Waislamu wengine. Utaratibu huu ndio utaratibu aliyokuwa nao Nabii Muhammad. Utaratibu huu ndio utaratibu aliyotakiwa Nabii Muhammad atuamrishe sisi tumuombe Mungu kwenye mambo yetu, kwenye shida zetu, kwenye dhiki, ili Mungu atupe faraja. Kuwaombea wagonjwa wetu Mungu awape shifa, lakini kuwaombea marhumu wetu Mwenyezi Mungu awape jannatun naim. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad, Sura Bani Israil aya nambari 110, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maneno haya ameamrishwa Nabii Muhammad atuambie, qul ud'u Allah, sema ewe Nabii Muhammad, waambie wamuombe umati wako Mola wao, awimu Rahman, au wamuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Rahman, waseme Allahu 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 au Rahman, au wakitaka basi waseme ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim, waombe hivyo. Hapa imethibiti hivyo, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, jina lolote lile la Mungu mtakaloanza nalo kumwomba Mungu, kwake Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na yote atakujibu, kama Mwenyezi Mungu anaposema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ana Mwenyezi Mungu majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Lakini leo kuna wenda wazimu wa dini, wenda wazimu wa dini wanaharamisha majambo haya, kule kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Malja ya Malja al-Qasid ya Ghautharu. Sasa hawa wanawazuoni wakubwa walioandika tawasuli hizi wamekwenda kwa dalili hizi, qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna walillahi al-asmaul husna. Si Mungu ndo ataka tuombe hivyo? Wewe mkatazo nani? Hujui, nenda kasoma, waulize kina ustadhi kusoma ili wakusomeshe. Utruk ma bada min fahmika wastafsiri ustadha, acha lililodhihiri vibaya katika fahamu yako mbovu, sakima mbaya, mtake fatwa ustadhi wa jazakallah. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ngoja niweke mfukoni kuweka huko akichoma. Mungu akubariki. Hii ndio dalili ya kufanya tawasuli, kumwomba Mwenyezi Mungu haja zetu kwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu nuzul ya kushuka aya hii, inna likulli shay'in sabab. Walikuja Mayahudi wakamwandama Nabii Muhammad, Watu kama mapapasi. Ukizungumza mapapasi tunajua maanake papasi akimganda mtu bora ya mbwa au kunguni, anakung'ata na kuachia. Papasi anakung'ata anabaki hapo hapo. Walimwandama Nabii Muhammad kwa kila kitendo atakachokifanya. Tukumbuke hata Nabii Muhammad kipindi kile anasali swala, anaelekea Baitul Maqdis, anaelekea Yerusalem, kwa sababu ndio mahala ambapo wanaishi Mayahudi. Walimwandama wakamwambia, oh, unaitukana miungu yetu, unaumbua dini yetu wakati unaelekea kwetu. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Nabii Muhammad kwa ajili ya ile kero aliyokuwa anakereka Nabii Muhammad dawa na Mayahudi kwa kule kuswali akielekea Palestini, Yerusalem. Mwenyezi Mungu akashusha aya kumwambia Nabii Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tunakuona ewe Nabii Muhammad unapata tabu na Mayahudi wakikuzogoma na kukuandama kwa ajili tu ya kuelekea huku, kwamba wao unawarekebisha katika mila potofu wanazoishi, basi kwao ni kero. Haya, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, najua unataka tukuondolee kibla, tutakuelekea utakiridhia. Ndipo pale pale katika msikiti wa Kiblataini, umeitwa msikiti wa Kiblataini kwa sababu Nabii Muhammad ndipo alipofanyiwa tahwilul kibla, kugeuzwa kibla min Palestine ila Makkah al-Mukarrama, kutoka Palestine kuelekea wapi? Makka. Na ndio maana akaitwa Imamul Kiblataini, yani imam wa vibla vingapi? Kibla cha huku alichoelekea Nabii Ibrahim na mitume wengine na kibla cha Makkatul Mukarrama ambacho sasa sisi tunaelekea. Ndugu zanguni, tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kumwomba Mwenyezi Mungu ndiko kwenye mafanikio, na ili tupate mafanikio duniani, kabrini na kesho akhera,